Tumepiga kipindi kingine ambacho ni chakula neno. Haleluya! Nataka umsalimie aliye karibu na wewe kwa niaba yangu, umwambie umesalimiwa na mtumishi Josefu. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie kaa imara, asilale. Tutaki mtu ambaye analala leo. Leo tuko hapa kula msiki na neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kula muda mwingi nitajitambulisha majina yangu. Ninaitwa Josefu wa Kisimani. Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wetu mnatazama katika Facebook, WhatsApp group. Pia nasi tunawaombea pia msiweze kupata kulala. Tule chakula cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe imara.
Haleluya.
Nikiwa niko hapo hapo, wasomaji ambaye mliyetayarishwa kwa hili neno ama kwa kusoma maandiko, ninatumai mko imara na tutatembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu leo tunataka kujifundisha kuhusu kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe. Neno mlima limeongelewa mara nyingi kwa Biblia tangia hata Agano la Kale na hata Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno limeongelewa sana kuhusu kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli ni kwamba na hata sisi watumishi maneno hayo hayo pia tuko nayo. Kama leo tukisema tulikuwa tuko mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo mawili, mambo matatu tutajifundisha kuhusu kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutembee pamoja nami msomaji. Tutaanza kwa kitabu cha Methali. Nisomee mwanzo Methali 8 tukianza hapo mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapo hapo kuhusu kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe. Uliye tayari, hebu nisomee hapo Methali 8:17 ukiteremka hapo.
Kitabu ni Methali mlango wa 8 mstari wa 17.
Ndio?
Na wapenda Methali 18 ama 8?
Hapo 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 hapo. Na wapenda wale hapo hapo.
Methali mlango wa 8 mstari wa 17.
Kwanza 17,
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Karibu mtumishi keti.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wazi ya kwamba Yesu anawapenda wampendao na wanayemtafuta kwa bidii watamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Niko hapo kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kumpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kumtafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna bidii hapo chini. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Tanielewa.
Haleluya. Na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe.
Niko hapo kwa neno ya kupanda juu ya Bwana Yesu asifiwe. Twende Kumbukumbu 9:9. Kitabu cha Kumbukumbu 9 kuanzia mstari wa 9. Tuangalie hapo, kuna mtumishi ambaye anaitwa Musa.
Haleluya.
Kitabu ni cha Kumbukumbu 9:9. Uliye tayari nisomee.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 mstari wa 9.
Ehe, inasemaje? Aha, aha.
Na hapo nilipokwea mlimani
Na hapo nilipokwea mlimani,
kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Huyo ni Musa,
ili kuzipokea mbao za mawe,
nazo ni mbao za agano
nazo ni zile mbao za agano Bwana alivyolifanya nami.
Bwana alilolifanya nanyi.
Tuendelee.
Ndipo nikakaa mle mlimani
Ndipo nilipokaa mle mlimani.
siku 40
Alikaa siku 40 usiku na mchana.
usiku na mchana, sikula chakula wala
Hakula chakula chochote wala wala kunywa maji.
kunywa maji.
Tuendelee.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Bwana akanipa zile mbao mbili
Bwana akampatia zile mbao mbili za mawe, za mawe
za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu,
zilikuwa zimeandikwa kidole na kidole cha Mungu, na juu yake
na juu yake zimeandikwa maneno mfano wa yote aliyoyasema nami
yaliandikwa maneno ya yote aliyosema na Musa.
Bwana mle mlimani toka kati ya
Bwana mule mlimani kutoka kati ya moto
moto siku ya mkutano.
Siku ya mkutano. Keti.
Bwana Yesu asifiwe. Musa naye alipanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipokutana na Mungu, wakaongea na Mungu ipatao siku. Ndipo Mungu akamwandikia zile amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Musa aende kukutana na Mungu juu ya mlima? Bwana Yesu asifiwe. Asikutane na Mungu ibada ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokwea kupanda kwenda mlimani, maandiko yanasema ndipo alikutana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapo kuhusu kupanda. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hata leo mimi na wewe tuko katika hiyo huduma ama hizo ibada walikuwa wanafanya wakati huo, na hata mimi na wewe inatupasa kufanya hizo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ibada ambayo ya kupitilizia kiwango ama kupitilizia kiasi cha ibada ambayo tunazoziabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ibada iliyopitilizia ibada kama ibada zingine. Ni ibada ambayo si ibada ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utanipata tu. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kupanda juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwani juu ya mlima huwa kunapatikana nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hii ni ibada ambayo imepitilizia kiwango ama kiasi cha ibada zilizo za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hii si ibada ambayo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo inaitwa ibada ya kupanda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na wewe leo tuko hapa wakati ambao tunastahili kuwa tumelala. Kwa hivyo tumepitilizia kawaida kwa ibada zingine za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hujanielewa lakini utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ni kwa haraka kidogo, ninataka mtumishi unisomee Mathayo 26 kuanzia mstari wa 30. Yesu anafanya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuiangalie hii ibada ya kupanda milimani. Hii ibada ina matokeo tofauti na ibada zingine tunazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisomee Mathayo 26 kuanzia mstari wa 30 hapo mtumishi. Endaenda haraka kidogo.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 26 mstari wa 36. Imesema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani.
Aha. Kisha Yesu akaenda nao pamoja nao mpaka bustani itayo Gethsemane, sio?
Nao mpaka bustani iitwayo Getsemani. Getsemani.
Ruka hapo nisomee 31.
31.
Ngoja, umefika wapi?
Hiyo ni 36.
30. 20, nimekwambia 26 kuanzia mstari wa 30. Umesoma hapo sio? Tuma hapo nisomee 36 mwanzo. Umesoma hiyo 26 30 sio?
36.
Anza 26 30.
Mathayo 26 mstari wa 30.
Ehe.
Nao walipokwisha kuimba,
Nao walipokwisha kuimba,
wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni.
Walitoka nje kwenda milimani pale mlima Mzeituni.
31. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu.
Ndipo Yesu akawaambia, nyinyi nyote mtashukishwa kwa ajili yangu usiku utosha. Mtumishi Luka hapo nisomea 36 hapo hapo.
36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani.
Ndiyo.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Aliwaambia nini? Ketini hapa hata niende kule nikaombe. Tuendelee.
37.
Ndiyo.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
38.
Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni mwingi kiasi cha kufa.
cha kufa.
Ndiyo.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa, kesheni pamoja nami.
39.
Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi,
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepukie, walakini sio kama vile nipendavyo nitakavyo mimi,
bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe. Endelee kidogo.
40.
Ndiyo.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Ndiyo. Akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je,
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami
hamkuweza kuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
hata saa moja? 41.
Ndiyo.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, sije mkaingia majaribuni.
Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho iradhi, lakini mwili ni mdhaifu.
42.
Ndiyo.
Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kuniepuka, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito.
Tosha mtumishi, keti. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naye ni Yesu wakati alikuwa na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliandamana nao na kwenda kufanya ile ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anawaambia wanafunzi wake, ketini hapa mkeshe mkiomba. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda wapi? Akapanda wapi? Mlimani panapatikana nini? Bwana Yesu asifiwe. Mlimani panapatikana nini? Mlimani panapatikana nini? Bwana Yesu asifiwe. Juu ya mlima kunapatikana kitu kinaitwa network. Bwana Yesu asifiwe. Network ya rohoni mpaka upande juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hata hapa duniani mambo ya kawaida, kwani mmojaona ule mlingoti ama ule mnara uko wapi? Na kama hata ni chini unapandishwa mpaka wapi? Ili uchukue nini? Ili ukipiga simu usiwe nani? Kwa nini usiwe mteja? Upatikane. Ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Wao walikaa, mahali walikaa palikuwa pana nini? Wakalala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipopanda juu, network yake ilikuwa iko active. Ilikuwa iko na nini? Network ikiwa active unakuwa na nini? Na nini? Na mawasiliano. Unakuwa na nini? Unakuwa na communication. Hayo ni mambo ya rohoni. Wacha ya hapa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanda mlimani ili network zetu za roho siwe ziko active mbele ya Muumba wetu. Tuwe na mawasiliano mazuri kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kama ni ibada tusilale, tuwe tuko active kuongea na Mungu, maana tumepanda juu ya mlima. Network inafanya kazi, network inachukua vizuri, Mungu anatuongoza. Ndio maana unasikia ninaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bila mawasiliano na Mungu hakuna uwezi kuongozwa na Roho.
Utafanya mambo ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi walipanda juu ya milima, walitumia hiyo mbinu, maana hii ni ibada ambayo imepitilizia viwango vya ibada ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo panapatikana kufunga na kuomba na kufanya ibada zisizo za kawaida. Network inakuwa iko ha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo huwezi lala, hapo huwezi fanya nini? Yesu hakulala, lakini wanafunzi walifanya nini? Kwa sababu Yesu alikuwa katika roho, network yake na Mungu, mawasiliano ilikuwa iko sawa, lakini wanafunzi mahali walibaki palikuwa kuna nini? Walikuwa ni mteja wa nambari unayempigia hapatikani kwa sasa. Samahani, tena unaambiwa samahani, samahani, nambari, mteja wa nambari uliyempigia, tena unaambiwa tena kwa sauti ya upole, samahani, mteja wa nambari unayempigia kwa sasa hapatikani. Yuko hapi? Amelala. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama hao leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tupande juu ya mlima, network zetu na Mungu siwe siko active, tuweze kuwa tuko na mawasiliano mazuri na Mungu wetu, ili ibada zetu zichangamke. Bwana Yesu asifiwe. Ili huduma zetu siwe siko hai, zisije zikakufa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Wajua hapa mtangazaji anakuja anasimama hapa, anaanza kututangazia ibada za wiki. Bwana Yesu asifiwe. Unatangazia ibada za wiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kwa wiki kuna ibada ngapi? Nani anaweza kuwa yuko active hapa? Kama uko rohoni, tunatangazia ibada ngapi za wiki hapa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Na hizo tatu ndizo unazozifanya. Unazifanya hizo tatu? Bwana Yesu asifiwe. Unazifanya hizo tatu? Haleluya! Hata umetangaziwa ibada tatu, umehurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni tatu ambazo si tatu tena, ni tatu na tatu na 33 na kuendelea kwa jina la Yesu. Haleluya! Ni kila siku, kila siku, kila siku ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema ibada ni hizo siku tatu. Njoo hapa Jumatatu, njoo hapa Jumanne, hapa utapata ibada zinaendelea. Zinaendelea. Wewe umeweka ngapi? Uko active kweli? Network yako inafanya kazi ama umelala? Umelala. Kwa hivyo hujapanda juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yuko hapa kila wakati. Ukija hapa utaombewa. Ukija hapa utahudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo ni ibada ambayo imepitilizia viwango. Huyo ni mtu ambaye yuko juu ya milima na network yake iko hapa. Kwa hivyo ni mteja asiyepatikana, ni mteja anapatikana. Mteja na wewe ngoja ile zako mbili tatu ndio uje.
Anapatikana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ibada inaendelea.
Inaendelea.
Hayo ni mambo ya rohoni. Leo uwe active katika roho, usilale, usifanye nini? Panda mlima, network yako upatikane. Ndio ujue ibada za Mungu si za siku. Ibada za Mungu sipo wakati wote. Kuna wazee hapa mpaka wakanyange hapa. Wewe ukisema ibada ni siku tatu tu ulipewa, hata umehurumiwa na mchungaji. Ibada ni kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja lakini haya yote haipatikani bure. Ni lazima network yako ikuwe iko active. Unapatikana katika rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Musa alipopanda juu ya mlima anapewa amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea na Mungu siku ngapi? 40. Bwana, zile ibada zingine za kawaida alikuwa umefanya Mungu hawezi kutokezea kama akampatia hizo amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya ni mambo yasiyo ya kawaida tunayoyaongea, ni mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Unanielewa mtumishi? Kwa hivyo leo tusiwe mteja kwa nambari unayempigia apatikane, tupatikane. Kwa hivyo lazima leo, kama unajua wewe umelala katika roho, leo amua, amua, mtendee Yesu Kristo kazi, anarudi. Haleluya! Na akija akipata umelala, utaachwa na usingizi wako. Eh? Tuwe active. Tuwe ha? Umenipata? Jua shetani ni mjanja sana. Unajua shetani anaweza kukupiga chenga pa pa pa. Wokovu wako akautumia kufanya njia ya uganga. Bwana Yesu asifiwe. Huo wokovu wako tu unasema unamtumikia Yesu. Shetani akautumia njia ya kufanya nini? Uganga. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Lakini ukiwa uko active, ukiwa uko katika roho, utaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walio mlimani, hao ndio watu walioongozwa na Roho. Kwa hivyo kama wewe huwezi kupatikana katika network ya roho tayari, ujue huwezi kuongozwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hauko active, umelala katika huduma, umelala katika maombi, umelala kufanya ibada, umelala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kuanzia leo amka, amka katika roho, umkemee huyo shetani, umwambie atoke aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakwambia kama tutakuwa active, shetani atatutumia. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Na ikiwa utanielewa, utanielewa mpendwa. Na kama hutanielewa, hautanielewa. Tunaona watumishi wengi sana wakifanya mambo sana, kazi nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu kweli wako active katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unaona leo watu wengi shetani anawafanyia wokovu wao kwa uganga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda kuuziwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko active kweli? Usiwe kifagio, usiwe chumvi. Uko active kweli katika roho? Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameiba ule wokovu wako, anautumia kwa njia ya kufanya uganga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hawa watu wako usingizini, hawawezi kuongozwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha nikusomea andiko, siseme pengine mimi napiga mdomo wangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, nisomee Waebrania 11 hapo. Tunamalizia. Waebrania 11 hapo kuanzia mstari wa kwanza. Tujue kweli shetani anaweza kutumia wokovu wetu kufanya nao uganga. Nisomee hiyo Waebrania 11 hapo kuanzia mstari wa kwanza. Sikuwa dakika mingi.
Kitabu cha Ibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza.
Inasemaje? Inasemaje?
Basi imani ni kuwa na uhakika
Basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa.
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni mambo na ni bayana ya mambo yasiyo. Nikukupatia maji yanaonekana hayaonekani? Nikukupatia chumvi, chumvi inaonekana haionekani? Nikikupatia ufagio unaonekana huonekani? Nikikupatia misumari inaonekana haionekani? Nikikupatia mchanga unaonekana huonekani? Sawa basi, kama ni hivyo basi kunywa mwarobaini, useme Roho amekuongoza, ukunywe mwarobaini upo. Bwana Yesu asifiwe. Uko active kweli katika roho? Tumeambiwa tunapona kwa imani, kwa imani, kwa mambo yasiyo. Haya yanaonekana ni ya uganga ama ni ya uchawi ama ni ya wokovu. Waebrania ametuambia nini? Tunaamini katika roho tutapona, na tunapo basi nenda ukachukue maji, fanya uganga, utapona kweli. Lakini umeenda kinyume kwa sababu umelala. Bwana Yesu asifiwe. Network yako na Mungu wako hakuna mawasiliano, haujaongozwa na Roho. Kwa hivyo wapendwa, haya ni mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Funga, omba, muulize Yesu Kristo, njia gani? Njia gani?
Sisi tumeambiwa tuishi kwa imani, tupone kwa imani, lakini haya yote hayapatikani usipokaa juu ya mlima, mahali kunaye network, mahali kuna nini? Mahali network ya kiroho inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Si mbarikiwe nyote, mbarikiweni kwa jina la Yesu, mbarikiweni kwa jina la Yesu.
Kama umebarikiwa sema haleluya. Kama umebarikiwa sema haleluya. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Wapi vigelegele kwa Bwana Yesu? Basi tunaingia kwa mhubiri wa kwanza ametoka, sasa tunaingia kwa wa pili. Nahitaji mziki hapa leo, ni mziki na neno. Bwana Yesu asifiwe. Piga mtumishi wetu makofi mazuri, ujumbe mzuri kabisa. Lazima usimame mahali pa juu. Ukisimama mahali pa juu, basi mambo yanakuwa ni sawa. Haleluya. Ndio naona hata amesema vizuri, hata Musa alipokuwa anapewa zile amri 10 ilibidi akapanda juu. Haleluya. Basi inahitaji hapa backup hapa, ni backup hapa.